Baba, ni asante ni kwa sababu twakubaliana na neno lako, sababu neno lako ndani yake hakuna kitu haiko. Mfalme, twakubaliana na neno lako kwa sababu neno lako hakuna kitu ambapo haiwezi. Tukubaliana na neno lako ni kwa sababu neno lako ndani yake kuna uzima wa milele. Tukubaliana na neno lako kwa sababu neno lako ndani yake kuna afya. Tukubaliana na neno lako ni kwa sababu neno lako ndani yake kuna uponyaji, tena kuna afya nzuri, tena kuna Bwana wa mbinguni tumaini kwa watu wale wametupa tumaini ya maisha. Mfalme, tunainua jina lako, tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote, tunakupa shukurani zote, maana ni zako mahali uketie. Baba wetu uliye juu mbinguni, ni asante ni kwa sababu neema yako tu imetuma, umetugharimia tukaamka. Tuko na sababu ya kusema asante, tuko na sababu ya kusema asante, tuko na sababu ya kusema asante, tuko na sababu ya kusema asante kwa tuma baki. Tunaposoma neno lako tuwezeshe kukubaliana na neno lako, tunapoisoma tuwezeshe kukaa kama neno lako jinsi itakavyo. Tukufu kurudia. Asante kwa umeweza. Tukufu kurudia kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Naomba ni washike ugeni wale wote ambapo walio katika YouTube, wakiwa mbali, wakiwa karibu na kanisa jumla, ili tuweze kusemezana neno la Bwana. Na nishukuruni kwa sababu ya ule wote ambao anakuwa wakituoche akiwa mahali popote, akiwa country yote. Mungu amani akulipe na akubariki na akuzidishie wewe unazidi kutuwatch ama kutuangalia. Naomba tuseme sana neno la Bwana kitabu cha Isaia, bado kama vile tulivyosoma wiki iliyopita, bado tulisoma kitabu cha Isaia, na leo bado naomba tuseme sana kitabu cha Isaia 41 mstari wake ni verse namba 11 mpaka 12. Naomba tuseme sana Isaia 41 mstari wake ni verse namba 11 mpaka verse namba 12. Tusikie vile Bwana angetaka kutunenea mchana wa leo. Naomba nisomewe.
Isaia mlango wa 41 mstari wa 11 mpaka 12 unasema, tazama, wote walioona hasira
Tazama, wote walioona hasira juu yako
juu yako watatahayarika
watataharika na kufadhaika.
na kufadhaika, Watu washindanao nawe
Watu washindanao nawe
watakuwa si kitu
watakuwa si kitu Na kuangamia.
na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona.
Utawatafuta Wala utawaona.
Wale wapiganao nawe
Wale wapiganao nawe
watakuwa si kitu,
watakuwa si kitu,
watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Wale wafanyao vita juu yako,
Wale wanayefanya vita juu yako, wale wanayefanya vita juu yako, na wale wanayepigana na uzao wa tumbo lako, na wale wanayepigana na bwana yako, na wale wanayepigana na uzao wa tumbo lako, wale wanayepigana katika kazi unayefanya, wale wanayepigana na yale mambo unayetaka kufanya, wale watu wanapigana na career vision yako, wale watu wanapigana na maono yako. Maandiko inasema vizuri, utakapokaa karibu na Bwana, utakapokaa karibu na madhabahu, utakapokaa karibu na mchungaji, utakapokaa karibu na mafuta, utakapokaa karibu na madhabahu, utawatafuta na utawapata. Nataka kuongelea mtu ambapo ametupa tumaini. Nataka kuongelea mtu ambapo amepigwa vita, akaona ana mwelekeo, akaona ana tumaini ya kuishi. Nataka kuongelea mtu ambapo amewachwa kama yatima, ama amewachwa peke yake, ama amewachwa ana tumaini, ama maisha yake imebonga mwamba. Maandiko inasema vizuri, wale watu wote wanaopigana na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kiliyekuwa lakini hakiko, watakuwa ni kama kitu kiliyekuwa kimewekwa lakini kimeshaondolewa, sababu jina la Bwana liko na uwezo, jina la Kristo Yesu liko na uwezo na mamlaka. Baba.
Ni ya kuweza kuondoa. Unajua wakati mtu anapopigwa vita ama maadui wanapoinuka, mpaka wanakunyang'anya nguo ya mwili, mpaka wanakunyang'anya koti uliyevaa, mpaka wanakunyang'anya kitambaa, mpaka wanakunyang'anya chakula ya tumbo. Lakini maandiko inasema vizuri, utakapojiunganisha na Kristo Yesu vizuri, hao maadui utawatafuta, hao maadui utawatafuta, hao maadui utawatafuta, hao maadui utawatafuta, lakini hautawapata. Watakuwa kama kitu kiliyekuwa lakini hakiko, kitu kiliyekuwa lakini hakiko. Ni kwa sababu ya wewe kung'eng'ana na kukaa katika madhabahu, ili Bwana na yeye hakupiganie vita. Vita hautaweza kupigana wewe mwenyewe, vita hautaweza kupigana na pesa zako, vita hautaweza kupigana na wale wanaopigana na wewe. Kumbuka wale wanaopigana na wewe, wengine ni waganga, wengine ni wachawi, wengine walianza uganga miaka mingi, wengine walianza uganga kama miaka 100 iliyoisha, na walipoanza uganga kama miaka 100 iliyoisha, wewe umekuja kugundua juzi kuna uganga. Hiyo umekuja kugundua juzi kuna uganga. Usipojiunganisha na madhabahu, iwe ndiye ngao yako, iwe ndiye ngao yako, iwe ndiye ngao yako, iwe ndiye ngao yako, utaweza kupigana vita na waganga, utaweza kupigana vita na watu wenye fitina, hutaweza kupigana vita na watu wenye kiburi, hutaweza kupigana vita na watu wenye wivu, hutaweza kupigana vita na watu wenye wivu na uganga na hasira na kiburi na majivuno. Wao watu kama hao hutaweza kupigana vita na wao utakaponyenyekea ndani ya Bwana Yesu, utakaponyenyekea ndani ya Bwana Yesu, utakapokaa karibu na madhabahu, ili nayo madhabahu ikaweza kukutetea, ikaweza kupigania vita, ili hao watu utawatafuta siku moja, wataamini ni wewe, wataanza kusema huyu mtu si yeye, huyu mtu si yeye, huyu mtu si yeye, huyu mtu si yeye, sababu Bwana alipigana. Maandiko yamesema vizuri, ati utatafuta hao wanapigana vita dhidi yako, utawapata, watakuwa hawako, watakuwa kitu kiliyekuwa lakini hakiko. Vita si zako, vita ni za Bwana Yesu. Weka zile waweza fanya maana zaidi ni kujiunganisha na madhabahu, ni kujiunganisha na madhabahu, ni kujiunganisha na madhabahu. Na uachie mwenye vita, uachie komando wa vita, papo ni Kristo Yesu, hawezi shindwa na vita. Uachie boma yako Yesu. Wale wamesema utapata watoto, wale wanasema utaolewa, wale wanasema utapata mume, wale wanasema utapata mke, wale wanasema huwezi pata mtoto, wale ambapo wameharibu uzao wa tumbo lako, wale ambapo wamesema utatoka tena ndi, wale ambapo wamesema utaishi maskini, wale ambapo wamesema umeishi ukiomba, wale ambapo wamesema utaishi na madeni, wale ambapo wamesema utaishi na levo moja. Nataka nikutangazie mchana wa leo, utakapojiunganisha na Bwana, utakapojiunganisha na madhabahu, hao watu utawapata tena, hao watu utawaona kwa maisha yako, utawaona kwa uzao wako, utawaona kwa nyumba lako, wanayepigana na watoto wako, wanayepigana na mama yako. Bwana anasema vizuri kwamba utawatafuta, utawapata. Wanayepigana na ndoa yako, utawatafuta, utawapata. Wewe chukua jukumu ya kujiunganisha ndani ya madhabahu, ili Bwana na yeye akachukua jukumu ya kupigana dhidi ya maisha yako, dhidi ya tabia yako, dhidi ya talenti yako. Wale wanakuendea kichini chini ili ukafutwa kazi, ili ukafutwa kazi, wanakuonea wivu, wanasema haustahili kwa ile kazi unayofanya, wanatuma ukose kibali, wanakutuma speed ejection. Hao watu utawapata, utawapata, utawapata. Ndio Bwana amekutangazia kwamba utawapata hao watu sababu ya kujiunganisha katika madhabahu, ili madhabahu ikutetee, ikupiganie vita zote, ikupiganie vita zote, ikupiganie vita zote, ikupiganie vita zote. Wewe ambapo uliambiwa hautawahi pata mtoto, wewe ambapo ulifungwa hautawahi nyonyesha, wewe ambapo ulifungwa na magonjwa na madawa, njoo kwa Yesu anaponyesha, njoo kwa Yesu ako na tumaini, njoo kwa Yesu kulio na tumaini, njoo kwa Yesu kulio na tumaini. Na Yesu atakuweka huru, atakuweka huru kwa mashida zile zote ulizo nacho, atakuweka huru kwa yale mambo yote inayokusumbua, atakuweka huru kwa sababu yeye anaweka huru, yeye anafungua, yeye anaponyesha, yeye anapeana watoto. Hakuna kitu yeye afanyi na hakuna kitu yeye apeane. Nataka nikwambie kitu moja, hao watu utakapoamini Mungu na kujiconnect na madhabahu, hawa watu wanayesema hutapata mtoto watakuwa shahidi ukiona mtoto. Hawa watu ambapo wanasema kwamba utafutwa kazi watakuwa shahidi ukipewa promotion. Hawa watu ambao wanayesema kwamba utatoka tenant ama utaishi maskini watakuwa shahidi Bwana akikupeleka glory ingine. Hawa watu ambao wanasema watoto wako wawezi kuwa watoto wa maana, hao ambao wameharibu uzao wa tumbo lako watakuwa shahidi wakitafuta watoto wako. Ukianza kusema wacha wakuje, ukianza kuwaita wakisema tunawahitaji sasa. Waliyekupiga vita waanze kusema wanakuhitaji. Waliyesema usiende kwao sasa waanze kusema uende kwao. Walioenda kwao wakufanya mateso sababu ya umaskini, sasa waanze kukutafuta sababu Bwana, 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 lazima ukijiunganisha na madhabahu Bwana ataaibisha. Unajua Bwana anafanya kitu fani sana. Bwana anaaibisha wenye nguvu ili ajitukuze kwa watu wale duni. In fact, Bwana anatumia watu wako chini, waliye duni, ili aibishe wale waliye juu. Bwana anainua watu wale wako chini kabisa, wako flat chini, wale ambapo wanafungiwa nyumba, wale ambapo hawana kazi, ili aibishe wale kujiona. Hiyo ndio kazi ya Bwana. Manake Bwana huyu ambao tunayetegemea, huyu ambapo tunayetegemea, tuliyemtegemea wakati wa corona, tuliyemtegemea wakati wa corona, tuliyemtegemea wakati wa mvua, tumekuwa tukimtegemea wakati wote. Bwana anataka kuaibisha wale wenye kujipiga kifua ili ainue wale ambapo wako chini. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akusaidie. Naomba nimalizie hapo nikisema wewe ambapo waweza kuwa unahitaji yoyote ambao ungetaka kupiga simu ili uweze kuombewa kwa mambo haya yote nimetaja yote, ukipiga hiyo simu utaweza kusaidika, ama utaweza kusaidiwa, ama utaweza kusaidika na utaweza kuwa mtu ambapo Bwana amekusaidia. Ukitaka kupiga namba yetu ya simu utapiga 07 92 31 38 39. Tarudia tena 07 92 31 38 39. Hiyo ni namba yetu ya simu. Ukipiga itapokewa na utakuwa mtu ambao ni wa kusaidika. Unapowatch hiyo neno, wacha Mungu amani akubariki, akupe ufahamu na akulinde na familia yako na kuishi maisha marefu tena kuishi the best. Mungu amani akubariki. Thank you, bye.